Oh, kila tatizo ambalo linasumbua maisha yako liko na utatuzi, lakini kama umeshindwa kama mwanadamu kulitatua, ni vizuri basi ukahusisha ulimwengu wa kiroho ama ukahusisha Mungu ili akusaidie kutatua hilo tatizo. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana kuna maandiko yanasema ya kwamba kwa Mungu yote yanawezekana. Yasiyowezekana kwa mwanadamu, kwa Mungu yanawezekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo Petro walikuwa wanalichukulia swala la kawaida wakiwa na Yohana kwamba wakipita wanamuona huyu ni kiwete, aendelee kuomba sadaka. Lakini ikafika wakati walipokuwa wanapita wanaenda hekaluni kusali, maandiko yanasema ya kwamba lile jambo wakaamua sasa waliangalie kwa jicho la pili, waliangalie kwa jicho la kiroho. Walipoangalia lile jambo ama lile swala kwa jicho la kiroho, wakaona kumbe huyu mtu ile pepo ilimpangaa tangu akiwa tumboni mwa mama yake, ili kwamba akuje afilizishe kanisa. Kwa hivyo lile pepo ambalo lilikuwa ombaomba alikuwa linamsaidia eti kwamba yule kiwete aombaombe ili asaidike, lakini lile pepo lilikuwa linamsaidia aombaombe ili kwamba kanisa lifilisike. Kuna watumishi wa Mungu leo hii kwa sababu ya kukutana na mwanamke ambaye alikuwa anapendeza, mwanamke ambaye alikuwa na shape nzuri na sura nzuri, waliingia naye katika mahusiano. Hata sio watumishi peke yao, lakini matajiri ama mtu yoyote ambaye amefanikiwa kuna kipawa. Waliona mtu anayependeza wakaingia naye kwenye mahusiano. Hata wanawake wakaona mwanaume ambaye ni handsome wakaingia kwenye mahusiano. Kumbe yule mtu kuna spirit ambayo iko ndani ya yule mtu, ambayo ile spirit imekuja kwa assignment fulani. Lakini unashangaa kwamba mnaingia kwenye mahusiano, mnapendana, mnaishi pamoja, baadaye ndio utaona kwamba kuna mambo yaendi. Kumbe kinachokukula kiko nguoni mwako. Petro hawakujua kwamba kinachofanya kanisa iendelee kufilisika kiko hapo karibu na kanisa yenyewe. Lakini pia yule kipofu ama yule kiwete hakujua msaada wake ambao unamtesa uko karibu na ile kanisa. Unaweza ukawa msaada wako uko karibu, lakini ukaendelea kuteseka, ukafanya walio katika environment ama mazingira ambayo yanakuzunguka wakaendelea kuteseka, wakaendelea kufilisika, kwa sababu wewe mwenyewe haujajigundua. Watu wengine ambao unaingia nao kwenye mahusiano wako na assignment ya mizimu na mizuka ya ukoo ambao wametokea. Lazima kabla hujaingia kwenye agreement na mtu yeyote, kufanya biashara, kuingia kwenye mahusiano ama kufanya chochote, ama mtu yeyote ambaye mko na mahusiano ya kwa namna yoyote, lazima ukajua assignment yake kuhusiana kile ambacho mnaenda kukifanya ni gani. Maana assignment ya yule kiwete ama assignment ya yule pepo ndani yule kiwete ilikuwa ni kupora kanisa na kuwa mzigo kwa watu ambao walikuwa wanambeba kila siku kumpeleka katika hekalu ili kuwa ombaomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini assignment haikuwa ni kwamba ati kwamba yule kiwete maisha yake yabadilike, akuwe ako na pesa ama ako hivyo. Hapana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu ambao wameingia kwenye maisha yako, lakini assignment ambao unatarajia wakusaidie sio yenyewe, ni ingine tofauti. Wamekuja ili kukufilisisha, wamekuja ili kukosesha baraka zako, wamekuja ili wakuingizie magonjwa ndani yako, wamekuja ili kwamba ukose amani kwenye ndoa yako ama kwenye mahusiano yako. Lazima kila mtu ambaye unakutana naye ujue assignment yake, ametumwa ili kuja kufanyia nini, ametumwa ili kuja kufanya nini kwenye maisha yako. Kama vile Mungu anatumanga mtu ili mtu akuje kukuinua, kukufanikisha, akuje kukufusha, kukutajirisha, pia shetani anaweza akatuma mtu kwenye maisha yako ili kwamba uishiwe na maisha yako yasabaratike. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyo ambaye mnafanya hiyo deal ametumwa ili kufanya nini? Huyo ambaye ako kwenye mazingira yako ya kazi, huyo mfanyikazi amekuja ili kufanya nini? Huyo maid ambaye umeajiri kwenye kazi yako, assignment yake ni nini?
Maana wengine wamekuja kufunja ndoa, hawajakuja kufanyia kazi kama vile unatarajia. Bwana Yesu asifiwe sana. Yule kipofu assignment yake alikuwa amewekwa na yule pepo katika ile hekalu ili afilisishe watu wa Mungu ambao wanatoa sadaka, maana alikuwa ametumwa kwenye ile kanisa ili kuomba sadaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima uangalie macho kwa jicho la pili. Ukiangalia jambo ambalo linakutesa kwa jicho la pili, utakuja kujua kwamba hata kile kilikuwa kinakutesa sio kawaida, haikuwa kawaida. Mimi huwa napenda sana watu wale ambao ikitokea hata kama ni mabati yamepigwa, unasikia kwamba ni jiwe limepiga kwa mabati, au wale watu ambao wanasemanga huo ni uchawi, huwa nawapenda sana, maana hao watu wanakuanga sensitive kwenye maisha. Hakuna mambo yatatokea kibahati mbao ghafla hivi ya kuja ya kuwatesa, maana watakuwa wanachunguza. Ni vizuri kila wakati ukaangalia hilo tatizo linakutesa, maana wewe naongea na wewe najua kuna tatizo linakutesa, kuna kitu ambacho kinakufanya ulali, kuna kitu kimekukosesha amani. Uangalie katika surrounding yako ni nani ambaye alileta, ametumwa ili kuleta hicho kitu. Maana watu wengine ambao wametumwa kuleta matatizo kwenye maisha yako ni marafiki, ni watu ambao wa kawaida. Ukiwaangalia unaona ni watu ambao yule kipofu mtu akimwangalia hakuwa anaweza kuwaza kama ndiye shida ama ndiye tatizo kwenye hekalu, lakini shida ilikuwa ndani ya huyo mtu ambaye unamuona rafiki yako, huyo mtu ambaye ni mchumba wako, huyo mtu ambaye uko karibu, lazima uondoshe hiyo shida. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Lazima uangalie watu ambao kwenye circulation yako. Ndio maana kuna maandiko yanasema ya kwamba mpaka siku atakapoondolewa. Sijui nitatafuta hayo maandiko kwa wakati wangu, lakini maandiko yanasema kwenye ule mstari wa 7 nikimalizia pale, maana hii ndio sehemu ya mwisho, kwamba Petro akamshika mkono akamuinua. Ina maana yule kipofu baada ya kuwa Petro amemwambia nyanyuka uende kwa jina la Yesu Kristo, yule kipofu tayari ndani yake alikuwa amepona, maana Petro alikuwa na imani na alikuwa na karama ya uponyaji ndani yake. Alikuwa ndani amepona ulemavu wake, lakini kwa sababu ya mazingira ya nje, kwa sababu ya mindset yake, kwa sababu ya kile alikuwa ameaminishwa, kwa sababu ya kuzoea kwamba amezaliwa kuwa akiwa kipofu, akiwa kiwete, yule kiwete akabakia kuwa amekaa chini, akabakia kuwa amekaa chini. Kuna mapepo yanaweza kuingia ndani yako yakakupea hali ya kuzoea hali yako, yakakuaminisha kwamba hali yako unafaa kukaa hivyo maishani mwako mote, lakini sio hivyo. Hiyo hali iangalie kwa jicho la pili. Hiyo hali ambayo imekutesa kwenye maisha yako sana, iangalie kwenye jicho la pili na umuongeleshe Mungu, muulize kwa nini nateseka na hiki kitu, na Mungu atakupea suluhu. Acha kukaa na mateso ambao sio sehemu yako. Maana Yesu anasema njooni kwangu wenye msumbukao na wenye kulemewa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha. Huo mzigo ambao umebeba unakukosesha amani, umeubeba unasikia kwamba unatoa jasho. Huo mzigo ambao umeubeba unasikia kwamba ni kama uwezi ukaufikisha. Huo mzigo sio wa Mungu, unatokana kwa shetani. Maana Yesu anasema ya kwamba kwa maana mzigo wangu ni mwepesi na nira yangu ni laini. Yesu ako nao nira yake, lakini nira yake tofauti na nira ya shetani. Maana ukiibeba nira ya Yesu inaweza ikabebeka ukaifikisha kule ambapo Yesu anataka uifikishe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nira ya Yesu ni ile kazi ama assignment alikuleta hapa duniani kuifanya. Lakini naye shetani ako na uwezo, ama wakati mwingine huwa anawekeleanga watu kazi zingine ili uzibebe, ili uzifanye. Hiyo kazi ambayo haina matunda haitokani na Mungu. Ndio maana Yesu anasema ya kwamba kila pando asilolipanda Mungu wa mbinguni litang'olewa, na shoka limekwisha kuwekwa tayari. Basi kila mtu usiozaa matunda mema unakatwa na kutupa motoni. Hicho ambacho hakizai matunda mema kwenye maisha yako hakitokani na Mungu, inatokana na shetani. Lazima ukiangalie kwa jicho lingine. Yule kiwete baada ya kuwa ameombewa akakataa kunyanyuka, maana alikuwa amezoea hali yake. Lakini Petro alipomnyanyua akanyanyuka, akaanza kutembea, akaanza kutembea. Maandiko yanasema kwamba akaanza kufurahia, akaenda hekaluni akiwa anarukaruka. Ina maana si eti kwamba yule kiwete alikuwa anafurahia kuwa na uwete ama kuwa amengojeka kuwa kiwete, lakini ile hali ilikuwa imemwaminisha kuwa yeye ni kiwete. Ndio maana unaona anafurahia baada ya kuwa ameombewa na ameanza kutembea. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akusaidie ili tatizo ambayo linakutesa likapate kukuondokea kwa jina la Yesu Kristo, amen.